Kanisa la Waadventista wa Sabato, tukianza na mada yetu ya leo ambayo nimekwisha kusema ya kwamba tunachambua nini maana ya uongozi wa kibiblia. Kanisa la Waadventista wa Sabato linaongozwa kwa misingi ya Biblia. Haliongozwi na maneno ya mtu. Haliongozwi na kichwa cha mtu. Hapana. Kanisa linaongozwa kwa misingi ya Biblia. Na mimi nashukuru kwamba kanisa hili limeweka mamlaka ya neno la Mungu juu, kiasi kwamba hata mimi mchungaji niliyoko hapa nikifundisha kitu ambacho sicho, kanisa litanichukulia hatua kwamba nimefundisha jambo ambalo halionyeshi kile ambacho Biblia ndicho inachofundisha. Kwa hiyo uongozi wote ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato unategemea hasa kile ambacho Biblia inafanyeje, watu wa Mungu, inasema. Ongoza tofauti na ulimwengu unavyoongoza, linaongoza tofauti na taasisi zingine za kidini katika ulimwengu huu. Na kwa nini kinachosababisha utofauti huu? Kinacholeta utofauti huu ni nini? Kinacholeta utofauti huu ni kile ambacho Yesu anakisema katika Marko sura ile ya 10 na fungu la 43. Na kama mtu mmoja angekuwa amefika hapo, angekuwa amenisaidia kusoma hilo fungu ili tusikie, tuone kwa nini kuna ladha tofauti katika kanisa ile la Waadventista wa Sabato, hasa kwenye ajenda ya uongozi. Kama kuna aliyefika hapo, anaweza kunisaidia kusoma hilo fungu.
Anasema, lakini
Anasema, lakini hata itakuwa
hata itakuwa hivyo kwenu, bali mtu aliyetaka kuwa mkubwa
mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu
kwenu na atakuwa mtumishi wenu.
atakuwa mtumishi wenu. Kwa hivyo kanisa hili linakuwa na ladha tofauti kwenye uongozi kwa sababu neno la Mungu linasema anayetaka kuwa mkubwa ni sharti awe nini, watu wa Mungu? Awe mtumishi. Kuna mahali Yesu alisema anakuwa ni mdogo. Kwa hilo ndilo linaloleta ladha tofauti. Na kama, sikilizeni waambieni watu wa Mungu, kama halionekani katika maisha yetu ya uongozi, tujue ya kwamba hatuongozi kulingana na neno la nani? Na neno la Mungu. Na naomba niliseme hadharani kabisa ya kwamba ikiwa kama hatuongozi kwa muktadha wa hii Biblia, hatuongozi sawasawa na Mungu anavyosema. Maana hii kwenye Biblia inatuambia kwamba yeyote anayetaka kuwa mkubwa ni sharti ni moja, ni lazima akubali kuwa nani? Watu wa Mungu tuko pamoja? Ni sharti akubali kuwa nini? Akubali kuwa mtumishi. Kwa maneno mengine ni kwamba asiyekubali kuwa mtumishi katika kanisa la Mungu hafai kuwa kiongozi. Sasa ambaye anakataa kuwa mtumishi analeta aibu na fedheha kwa mwenye kanisa. Hii haijali idara ulio nayo, haijali nafasi uliopewa, ili mradi tu wewe ni kiongozi katika kanisa la Mungu. Lengo hasa la ambacho tutaenda kujifunza kwa hizi siku 5 ni mtazamo wa Biblia kuhusu uongozi na utofauti na uongozi mwingine wowote ule ambao tunauona katika ulimwengu huu. Ninaomba tufungue Biblia zetu katika Marko sura ile ya 5. Marko sura ile ya 5 na fungu lile la 42 hadi 45. Ninaomba kama umefika hapo, ninaomba nisaidie kusoma fungu hilo. Marko sura ile ya 42 na fungu lile la Marko sura ile ya 10 na fungu lile la 42 hadi 45. Anasemaje?
Yesu akawaita akawaambia,
Yesu akawaita akawaambia,
mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa
wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa
Watawala kwa nguvu,
Huwatawala kwa nguvu,
na wakubwa wao
na wakubwa wao huwatumikisha.
huwatumikisha.
Endelea, bado hatujamaliza.
Lakini haitakuwa hivyo kwenu,
Lakini haitakuwa hivyo kwenu,
bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu
bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu.
atakuwa mtumishi wenu. Na mtu anayetaka kuwa wa kwanza kwenu
Na mtu anayetaka kuwa wa kwanza,
atakuwa mtumwa wa wote.
sharti ni hili, lazima akubali kuwa mtumwa wa wote.
Kwa maana mwana wa Adamu naye
Kwa nini hayo yote yanafanyika? Kwa nini hayo yote yanafanyika?
hakuja
Ni hili, pigia mstari hili. Anasemaje?
kwa maana mwana wa Adamu naye
Maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika.
hakuja kutumikiwa, bali kutumika.
Kwa hiyo unaposikia kila anayetaka kuwa wa kwanza ni sharti awe mtumwa, kila anayetaka kuwa mkubwa wenu ni sharti awe mtumishi wenu. Ajenda ni moja tu. Ni kwa nini hayo yote yanafanyika? Kwa muktadha wa Biblia ni hii: mwana wa Adamu hakuja kufanyeje watu wa Mungu? Hakuja kutumikiwa, bali kutumika. Na ndio maana nimesema kiongozi yoyote ndani ya kanisa asiyekubali kuwa mtumishi, asiyekubali kuwa mtumishi, ana hatari ya fedheha kubwa mbele za Mungu. Kwa sababu ameleta kitu ambacho hata Yesu mwenyewe alipokuwa hapa duniani hajawahi kufanya kitu cha namna hiyo. Na tena anasema amekuja kutumika na kutoa nafsi yake ili awe fidia ya nini? Halo? Awe fidia ya nini? Awe fidia ya wengi. Kwa hiyo ukisema ya kwamba mimi ni mzee wa kanisa, ukisema mimi ni mchungaji, ukisema mimi ni kiongozi wa kanisa kwa ngazi yoyote ile, unapaswa uwe fidia ya nini? Ni kweli hautamwaga damu yako kama ilivyokuwa kwa Yesu, lakini ajenda ni hii, ni kwamba lazima ukubali kutumika na kuwasaidia wengine kwa ajili ya ufalme. Sasa kuna maneno ya muhimu ambayo nahitaji tuyapitie hapa. Katika lugha ya Kiyunani, sijui kama ningekuwa na ubao hapa ingenisaidia vizuri, kwa sababu nilichokuwa ninataka kukifanya ni kuleta utofauti sasa wa haya maneno. Maana kuna maneno ambayo Yesu anayatumia kwenye fungu hili. Neno la kwanza anatumia neno tawala. Anatumia neno tawala ambalo amesema ya kwamba wakuu huwatawala kwa nini? Kwa nguvu. Lakini basi hata kama sitakuwa na ubao na chaki hapa, lakini basi tunaweza tukaelewa. Lakini neno lingine ambalo Yesu analitumia ni neno hili, mtumishi. Haya maneno wewe yaandike, maana nitakupa maana yake hapa mbele kidogo. Lakini neno la tatu la muhimu ambalo linatumiwa na Yesu ni neno mtumwa. Haya maneno ninayapenda sana, na Mungu anisaidie kwamba na mimi ni ya aksi katika maisha yangu. Hasa haya maneno mangapi? Mawili. Neno la kwanza mtumishi, neno la pili mtumwa. Ninaomba Mungu anijalie hiyo tabia. Ninaomba mnisikilize vizuri. Neno la kwanza linalotumika hapa ni neno tawala, kama nilivyosema. Katika lugha ya Kiyunani neno hilo linaitwa kata kurieo. Neno hilo lina maana gani? Neno hilo lina maana ya kutawala kwa nguvu. Hiyo ni maana ya kwanza. Lakini maana ya pili ya neno hilo linabeba maana ya kunyanyasa. Kwa hiyo viongozi wa ulimwengu, viongozi wengine watatawala kwa nguvu, watatawala kwa kunyanyasa, lakini sio kiongozi wa kanisa. Narudia tena, sio kiongozi wa kanisa.
Kiongozi wa kanisa anayetawala kwa kunyanyasa, anayetawala kwa nguvu, au kwa maneno mengine anayetawala kwa mabavu, anaenda kinyume na Yesu, anaenda kinyume na neno la Mungu. Ninaomba nitoe maana nyingine ya neno hilo. Neno hilo katika lugha ya Kiyunani linabeba maana ya kudhibiti kwa ukandamizaji. Yaani unadhibiti kwa ukandamizaji. Maana ya tatu ya neno hilo ambalo Yesu alisema kamwe viongozi wa kanisa hawataongoza hivyo. Namba moja, hawataongoza kwa nguvu au kwa mabavu. Namba mbili, hawataongoza kwa kukandamiza. Namba tatu, kamwe viongozi wa kanisa hawataongoza kwa kunyanyasa. Na Mungu atusaidie kwamba tusije tukawa watu wa namna hiyo, maana Yesu amesema haitakuwa kwenu hivyo. Narudia tena, Yesu anasema haitakuwa hivyo kwenu. Lakini katika fungu hilo Yesu anapozungumzia ajenda ya uongozi wa kanisa lake anatumia neno mtumishi na neno mtumwa. Sasa hapa ndipo tunapoenda kuona utofauti kati ya kiongozi wa ulimwengu au kiongozi yoyote yule na kiongozi wa kanisa la Mungu. Maneno haya mawili yataleta utofauti. Kwa maneno mengine, maneno haya mawili yatabagua ni nani anayefaa kuwa kiongozi kwa kanisa la Mungu na asiyefaa kuwa kiongozi kwa kanisa la Mungu. Narudia tena. Neno la kwanza tumeshaliona ambalo linasema kunyanyasa, kukandamiza, kudhibiti, unatawala kwa kudhibiti. Ni kama unaona kama ni kama anataka kuchukua nafasi yako, unamdhibiti mapema kabisa, unamshughulikia mapema. Lakini Yesu alisema kwenu haitakuwa hivyo. Sasa maneno haya mawili ndiyo yanayoleta ubaguzi kwa yule anayefaa kuwa kiongozi kwa kanisa la Bwana. Neno la kwanza, Yesu anasema mtumishi. Mtumishi litaleta ubaguzi kwa yule aliye kiongozi wa kanisa na yule asiyekuwa kiongozi wa kanisa. Neno hili katika lugha ya Kiyunani lina maana gani? Neno hilo ni diakonos. Na neno diakonos ndio linalotokana, ndio tunapata neno hilo mashemasi, diakonos, ambalo Waingereza walitafsiri deacon. Diakonos lina maana gani? Diakonos, maana ya kwanza ya hilo neno lina maana ya anayehudumu mezani. Nyinyi akina mama kidogo mnaweza kulielewa hili, hasa wale ambao wameshaolewa. Mara nyingi sana ninafahamu ya kwamba tunachukua uwajibikaji wa kuhudumia waume zetu. Chakula kinapoletwa mezani, unaona mama anahangaika, anaangalia mzee anakulaje. Unaona mama anahangaika, anaangalia watoto wanakulaje. Anajua leo ni kama mbona chakula kwa mzee hakija kuwa kana kwamba hakija kuwa kitamu, japo sio akina mama wote, lakini wenye hekima wanaelewa hilo ya kwamba familia inapokula anaona kwamba inakulaje, anaona kabisa kwamba ni leo nikiangalia ni kama chakula hakija kuwa kitamu kwa mzee. Anamuuliza nikupikie kitu fulani. Kwa kina mama wa namna hiyo wanauliza, au nikuletee kitu fulani, au nikupikie kitu fulani, maana ameshamsoma mzee, ameona kama mambo hayako sawa. Kwa hiyo anatamani amhudumie, anatamani afikie kile ambacho anakitaka kitaweza kumsaidia ili aweze kushiba vizuri. Sasa unaposikia neno diakonos lina maana ya anayehudumu au anayehudumia. Kwa hiyo kiongozi ndani ya kanisa ni yule anayehudumia. Kwa hivyo ili useme ya kwamba mimi ni kiongozi wa kanisa, iwe kwa namna yoyote ile, tunataka kukupima kwenye jambo moja. Je, unahudumia au unasubiri kufanyeje? Kuhudumiwa. Lakini kiongozi wa kanisa kamwe hawezi kusubiri kuhudumiwa. Kiongozi wa kanisa siku zote ataenda kufanyeje, watu wa Mungu? Ataenda kuhudumia.
Hilo lipigie mstari. Ataenda kuhudumia na si kuhudumiwa. Lakini maana ya pili ya neno hilo lina maana ya mnyenyekevu au lina maana ya mhudumu, neno diakonosi. Na ukiangalia, ukilipima hilo neno linaelekea kwenye cheo ama linaelekea kwenye huduma? Tuseme kwa sauti, linaelekea kwenye cheo ama linaelekea kwenye huduma? Linaelekea kwenye cheo ama linaelekea kwenye tabia? Mbona sauti zinapungua? Linaelekeza kwenye tabia badala ya cheo. Linaelekeza kwenye huduma badala ya nini, watu wa Mungu? Badala ya cheo. Na hiyo haijali ni mwenyekiti wa conference kuu ya kanisa la Waadventista wa Sabato, haijalishi ni mpiga kengele wa kanisa, linachoelekeza ni kwenye huduma na kwenye tabia. Mambo mangapi, watu wa Mungu? Mawili. Hayo yataleta ubaguzi wa ambaye ni kiongozi wa kanisa na ambaye sio kiongozi wa kanisa. Nimesema haijalishi yoyote yule, ni mambo mawili, ni utumishi na huduma, unyenyekevu na kutumika. Basi mambo mawili tu. Neno la pili ambalo Yesu analitumia hapa ni neno mtumwa. Neno mtumwa Yesu analitumia hapa. Neno hili katika lugha ya Kiyunani ni doulos. Doulos lina maana gani? Ambalo Yesu analitumia ambapo anasema ya kwamba ikiwa kama mtu anataka kuwa wa kwanza, sharti ni hili, lazima akubali kuwa doulos, akubali kuwa mtumwa. Sasa neno mtumwa lina maana gani? Maana ya kwanza katika lugha ya Kiyunani neno hili lina maana ya asiye na haki. Naomba hiyo uipigie mstari, asiye na haki. Yaani kwamba mimi kama ninajiita ni mchungaji, nimejileta hapa ninasema mimi ni mchungaji na nalihudumia kanisa la Mungu, ajenda ni hii, ninajitambua ya kwamba mimi ni mtumishi nisiye na nini? Nisiye na haki. Sina haki yoyote. Kwa maneno mengine ni kwamba sina hadhi yoyote ile. Ila kinachonifanya niwe na haki ni kile Yesu alichokisema, mwana wa Adamu amekuja kutumika awe fidia ya nini? Kwa hiyo mimi kinachonifanya tu niwepo hapa ni kwa sababu ya kile alichokifanya mwana wa Adamu. Kwa hivyo mimi ni mtumishi nisiye na haki yoyote, ila kinachonifanya tu niwepo hapa ni kwa sababu ya kile Yesu alichokifanya, kwamba ameniita si ili mimi sasa niwe na cheo, ameniita ili na mimi nihusike kwenye kuwa sehemu ya kuwavuta wengine waone kile alichofanyeje, alichokifanya. Yaani waone ya kwamba Yesu amekuwa fidia ya nini? Ya wengi. Kwa hiyo kiongozi wa kanisa atajitambua ya kwamba hana haki, na kwa sababu anaelewa hana haki, atafanya jitihada zote za kuhakikisha ya kwamba anawaongoza watu wafike kwa nani? Wafike kwa Yesu. Wacha niwape mfano. Mnapata mtu mmoja tunamsoma vizuri kwenye lesson ya sasa. Huyu bwana anaitwa Musa. Mnamuelewa vizuri huyu bwana, sitarudia kisa chake sana, lakini nitaanzia pale alipoitwa katika Kutoka sura ile ya 3. Katika Kutoka sura ya 3 alipoitwa, Mungu alimwambia maneno yafuatayo. Ukisoma vizuri, alimwambia Musa, ishara ninayokupa ni hii, nenda ukawatoe wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Na ishara ninayokupa ni hii, utakapokwisha kuwatoa katika nchi ya Misri, utawaleta wapi? Utawaleta hapa. Nitakutana nao wapi? Hapa. Kwa hivyo kazi ya Musa ilikuwa ni kwenda kutumika, yani kuwaleta wana wa Israeli, awaambie ya kwamba jamani, kuna ambaye nimekutana naye, kuna ambaye nimekutana naye, sasa nifuateni.
Na mkinifuata nitawapeleka mahali alipo. Kwa hiyo ajenda ya Musa ilikuwa ni kuwatoa wana wa Israeli na kuwaleta wafike kwa nani? Wafike kwa Yesu. Na ndiyo maana Musa alifanya kama alivyoagizwa. Alienda katika Kutoka hiyo sura ya 3, sura ya 4, akaenda akawatoa. Na mwisho wa siku kwenye Kutoka sura ya 19 inaonyesha ya kwamba aliwafikisha kwa nani? Aliwafikisha kwa Yesu. Na Yesu alishuka akazungumza na watu wake. Kwa maneno mengine, kiongozi wa kanisa kazi yake ni kuelewa ya kwamba hana haki yoyote, ila wajibu wake ni kuwapeleka kwa yule aliyelipa fidia. Hiyo ndiyo kazi ulio nayo, kuwapeleka watu kwa aliyelipa fidia, kuwapeleka watu kwa Yesu wasikie sauti ya nani? Sauti ya Yesu. Na ndiyo maana Musa alipowatoa akawapeleka pale, alipowafikisha ndipo Yesu aliposhuka akazungumza nao amri ngapi? Amri 10. Na ndiyo maana kwenye Agano Jipya Yesu alisema maneno yafuatayo: ninao kondoo zangu, kondoo wangu ambao sio wa nini? Wa zizi hili, lakini saa itafika watasikia sauti ya nani? Ya mchungaji. Kwa hivyo kazi yangu mimi na wewe ni kuwapeleka watu kwa Yesu kusikia sauti ya nani? Sauti yake, maana yeye ndiye aliyelipa fidia ya nini? Ya wengi. Kwa ikiwa kama mimi ni kiongozi, ninachukua mamlaka, ninachukua madaraka, ninaona mimi ndio kila kitu kwenye kanisa la Mungu, ni kwamba ninadai ya kwamba mimi ndio mwenye fidia ya hawa watu. Na ni dhambi kubwa mbele za Mungu. Dhambi kubwa mbele za Mungu. Yaani kama sitaliongoza kanisa hili kwa namna ambavyo Yesu anasema, ni kusema ya kwamba mimi ndiye niliyelipa fidia yenu. Na tutakuwa accountable kwa hilo. Tutatoa majibu kwenye hilo. Vinginevyo Yesu anatoa wito akisema ya kwamba anayetaka kuwa mkubwa ni sharti awe nini? Awe mtumishi. Na anayetaka kuwa wa kwanza, wito wa Yesu ni huu, ni lazima akubali kuwa mtumwa. Akubali ya kwamba hana haki, akubali ya kwamba hawezi kuwafidia kwa hawa watu. Yaani sikilizeni, ni kitu rahisi sana. Ni ajenda ya kukubali tu ya kwamba mimi siwezi kuwa fidia ya hawa washiriki. Kwa hiyo kazi yangu, wajibu wangu ni kuwapeleka kwa aliyelipa fidia. Lakini maana nyingine ya neno hilo lina maana hii: anayeishi kutimiza mapenzi ya Bwana wake. Hilo neno doulos lina maana ya mtumwa anayeishi kutimiza mapenzi ya nani? Ya Bwana wake. Na sisi tunaelewa wote hapa, wote tulioko hapa, kila mmoja anaelewa ya kwamba Bwana ni nani. Hakuna asiyejua Bwana ni nani. Kwa hivyo ikiwa kama nimejikataa ya kwamba siwezi, sina haki yoyote, sasa neno hilo lina maana hii: mtumwa anayekubali kuishi kutimiza mapenzi ya Bwana wake. Yaani kile ambacho Bwana anachokisema ndicho anachofanyeje, anachokifanya. Na ndio maana nimewaambia kama viongozi wa kanisa, ajenda kubwa ni kulikubali neno la nani? Kulikubali neno la Mungu. Ndiyo ajenda kubwa tulio nayo. Lazima tulikubali neno la Mungu. Maana ikiwa kama hatutalikubali neno la Mungu, tumeisha. Yesu anatofautisha vikali kati ya uongozi wa kidunia ambao unatawala kwa ukandamizaji, unatawala kwa nguvu, unatawala kwa kudhibiti, lakini anatofautisha na uongozi wa kiroho ambao umejengwa kwenye ajenda ya unyenyekevu na huduma na kujitoa. Mambo mangapi watu wa Mungu? Matatu. Uongozi wa kiroho ni huduma, uongozi wa kiroho ni kujitoa, uongozi wa kiroho ndio uongozi wa kiroho. Mfano wa Yesu ni kielelezo pekee ambacho kila mmoja ambaye anakubali kuwa kiongozi katika kanisa la Bwana ni lazima amuone Yesu kama kielelezo. Na kielelezo hicho Yesu amekisema Ya kwamba Yesu amekuwa ni mnyenyekevu kwa sababu hakuja kutumikiwa bali kutumika, tena ili awe fidia ya wengi, ikiwa inaturejesha kwenye kielelezo cha msalaba. Halo, anatuelekeza kwenye kielelezo cha nini? Cha msalaba. Ninapenda sana kule kwenye Wafilipi sura ile ya pili na fungu lile la 5 mpaka fungu la 9 anaposema iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwamo ndani ya nani? Ndani ya Kristo, kwa sababu yeye alikuwa yuna namna ya nani? Namna ya Mungu, lakini akatwaa namna ya mtumwa. Anatumia neno hilo hilo, namna ya utumwa, yani asiye na haki, anayekubali mapenzi ya bwana wake, yani anayekubali kuongozwa na bwana wake. Kwa hivyo alikubali kuwa mtumwa, alafu akawa mnyenyekevu, lakini mwisho wa siku anasema ya kwamba alikuwa mtumwa na mtii hata mauti ya nini? Hata mauti ya msalaba. Na huyo ndiye kiongozi wa kanisa, kwamba kiongozi wa kanisa ni lazima akubali kutoa tabia ya Yesu. Ninaomba tusogee, niliwaambia tutalazimika kusoma Timotheo, wa kwanza 3 fungu la kwanza hadi la 13. Yawezekana tusisome mafungu yote, lakini naomba tupitie tu machache hapa katika Timotheo wa kwanza sura ile ya 3 kuanzia fungu lile la kwanza hadi la 13. Hayo mengine unaweza kuyasoma kwa wakati wako, lakini naomba nisome hapa kwa kifupi. Anasema hivi: ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, na mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kusimamia nyumba yake vyema, ajuaye kutiisha watoto katika usikivu. Mengine utaweza kuendelea kuyasoma kwa wakati wako, lakini katika fungu hilo inaonyesha ya kwamba kiongozi, hilo neno askofu, neno askofu, unajua leo tunapotumia neno askofu inaonekana ni mtu mwenye cheo cha juu, mwenye heshima kubwa, na ndio maana hata unaona askofu akipita unaona heshima kubwa sana kweli kweli inatolewa, heshima inatolewa kwa sababu anaonekana ni mtu mwenye heshima. Lakini sikiliza nikwambie, hilo neno askofu lina maana gani? Maana Biblia ndio inayotueleza ya kwamba ni mtu wa namna gani. Askofu ni msimamizi, askofu ni mlezi, askofu ni mlinzi wa kundi. Askofu lengo lake sio lile ambalo ulimwengu unalielewa, badala yake lengo lake si kulinda kiti cha enzi. Askofu lengo lake sio kulinda kiti cha enzi, bali lengo lake ni kulinda roho za nani? Halo, kulinda roho za nani? Kulinda roho za watu. Hiyo ndiyo maana ya neno askofu. Kwa hiyo nikisema ya kwamba mimi ni askofu, ni kusema ya kwamba mimi ni mlinzi wa roho za nani? Roho za watu zisipotee. Sio kulinda nafasi niliyo nayo, sio kulinda cheo, sio kulinda ile idara niliyo nayo. Hapana, lengo lake ni kuwa mlinzi wa roho za nani? Za watu. Usilinde cheo ulicho nacho. Mungu hajatuita kulinda cheo, ametulita kulinda roho za watu. Ndiyo maana tutaenda kusoma hapa kwenye Petro wa kwanza sura ile ya 5. Wacha ili tulisome kidogo hapa katika Petro wa kwanza sura ile ya 5 na fungu lile la kwanza. Petro wa kwanza sura ile ya 5 na fungu la kwanza anasema hivi: na wasii wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Sikiliza anachokisema fungu la pili: lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, Si kwa kulazimishwa. Kwa hiyo yeyote yule anayesema ya kwamba ni askofu, yeyote yule anayesema ya kwamba ni mchungaji, yeyote yule anayesema ni mzee wa kanisa, yeyote anayesema mimi ni mkurugenzi wa idara fulani, ajenda ni moja: si kulinda kiti ulicho nacho, si kulinda nafasi ulio nayo, badala yake ni kulinda roho za nani? Roho za watu. Narudia tena, linda roho za nani? Linda roho za watu. Linda roho za watu. Linda roho za watu. Hilo ndilo ambalo mbingu zimetuitia. Lakini Paulo anasisitiza sifa za tabia kuliko karama. Sijui kama hili litaeleweka vizuri, sijui litaingia vizuri, sijui nitalisema kesho, lakini ninaomba Mungu atusaidie kulisikiliza vizuri. Katika hiyo sura ya Timotheo wa kwanza sura ya 3 kuanzia fungu la kwanza hadi la 13, Paulo mkazo wake hauko kwenye kitu kingine chochote kile, mkazo wake uko kwenye tabia badala ya karama. Halo? Narudia tena, mkazo uko kwenye nini? Kwenye tabia badala ya karama. Ni kweli Mungu ameinvesti karama nyingi, ameinvesti talanta za kutosha, ametupatia hivyo, na Biblia inatueleza hivyo kutoka kwenye Wakorintho ile ya Wakorintho wa kwanza kuanzia sura ile ya 12 mpaka sura ile ya 13, anaelezea habari za karama ambazo tumepewa. Nenda kwenye Warumi utakutana nazo, nenda kwenye Waefeso utakutana nazo. Ni kweli Mungu ametupatia hizo karama, lakini ajenda haipo kwenye karama, ajenda ipo kwenye tabia. Niwaambie ni kwa nini ajenda ipo kwenye tabia. Mimi nina karama ya uchungaji. Nina karama ya uchungaji, ni kweli, lakini karama ya uchungaji haitoshi. Halo? Karama ya uchungaji haitanipeleka mbinguni hata kidogo. Kitakachonipeleka mbinguni ni nini? Tabia iliyopatana na Yesu Kristo aliyelipa fidia ya wengi. Narudia tena, ninaweza nikawa mchungaji na nitahubiri hapa na kule, nitahudumu na nina karama ya ualimu, ni kweli nitafundisha hapa na kule, lakini mwisho wa siku kama tabia yangu haipatani na Yesu. Mnaelewa yale maneno Yesu aliyosema kwenye Mathayo sura ile ya 7, alisema ya kwamba mtawatambua kwa nini? Kwa matunda yao. Na akaongeza maneno yafuatayo, akasema katika siku ile watakuja watasema, Bwana, tulitoa pepo kwa nini? Kwa jina lako. Bwana, tulifanya hivi kwa jina lako, tulitoa unabii, tulifanya vile na vile. Lakini mwisho wa siku Yesu atasemaje? Ondokeni kwangu, siwafanyeje? Siwajui. Kwa hiyo tukae tukielewa ya kwamba katika Timotheo ya kwanza sura ile wa kwanza sura ile ya 3 fungu la kwanza hadi la 13, Biblia imetuita kuelewa ya kwamba uongozi ni tabia na sio karama. Karama Mungu ametupa, karama Mungu ametupa, lakini tuelewe ya kwamba uongozi ni tabia. Maana karama utakuwa nayo, lakini kama tabia yako haifai, utajulikana tu, wala hakuna shaka, itaeleweka tu ya kwamba wewe ni kiongozi ama sio kiongozi. Na siku ile uelewe ya kwamba Yesu atasema, ni kweli utasema nilifanya hivi, nilikuwa ninahubiri kwenye makambi, nilikuwa ninafanya hivi, nimeshika nafasi mbalimbali kwenye kanisa lako, nimeongoza hapa na pale, nimefanya hivi na vile, lakini mwisho wa siku Yesu atasema ondoka, sikujui, sikutambui. Sasa kwa nini tusikubali kuwa na tabia ya Yesu katika kuongoza? Kwa nini tusikubali hiki ambacho Yesu anakisema? Ninaomba nitoe mafunzo yafuatayo kwa sababu muda wangu umeisha. Tunajifunza nini kwenye somo la leo la uongozi? Mambo matatu ambayo tunajifunza. Jambo la kwanza, uongozi katika kanisa la Mungu ni huduma na sio cheo. Narudia tena, uongozi katika kanisa la Mungu ni huduma na sio cheo. Namba 2, somo la leo linatufundisha tabia njema na unyenyekevu ndiyo nguzo kuu ya kiongozi.
Narudia tena, tabia ya kiongozi, unyenyekevu na huduma ndiyo nguzo za kiongozi anayeweza kuwaongoza wengine kumfuata nani? Watu wa Mungu, tuko pamoja? Narudia tena hili, sikiliza kile anachosema, kinachozungumza hapa. Anasema ya kwamba kiongozi, tabia ya kiongozi, unyenyekevu na huduma ndiyo nguzo ya kiongozi anayefaa kuwaongoza watu kwenda kwa nani? Kwenda kwa nani? Kwenda kwa Yesu. Na uzuri hapa ni sasa nitakwenda nikimtumaini nani? Nikimtumaini Yesu. Kwa hiyo kiongozi ambaye anafaa lazima akubali kunyenyekea na lazima akubali huduma, ndipo atakapokwenda na kuwaongoza watu kumtumainia nani? Kumtumainia Yesu. Jambo la mwisho, alafu nitatoa assignment sasa. Jambo la tatu ni hili: kiongozi wa kweli hutumika na kwa kufanya hivyo anawaongoza wengine kumfuata Yesu. Jambo la nne ambalo sikuwa nimeliweka kwenye listi lakini ni la muhimu ni hili: Yesu ni kielelezo cha mwisho katika uongozi wa kanisa, na ni la muhimu sana. Yesu ni kielelezo cha nini? Cha mwisho. Naomba upigie mstari hilo. Yesu ni kielelezo cha mwisho, ikiwa ina maana ya kwamba kielelezo sio tu mchungaji, kielelezo sio kiongozi aliyoko juu, kielelezo sio tu mzee wa kanisa. Kielelezo chako katika uongozi wa kanisa la Bwana, kielelezo cha mwisho ni nani? Ni Yesu. Kwa hiyo ikiwa kama unaona mchungaji anaenda tofauti, usiseme wacha tu na mimi nifanye kwa sababu mchungaji naye anafanya. Hapana. Kielelezo ni nani? Yesu ndiye kielelezo cha mwisho. Kwa hiyo ukiona mimi mchungaji sifai, usiseme ya kwamba mchungaji naye yuko hivi, kwa hiyo wacha tu na mimi niwe hivyo. Wachungaji wako hivyo, wacha na sisi tuwe hivyo. Wazee wa kanisa wako hivyo, wacha na sisi tuwe hivyo. Hapana, kielelezo cha mwisho ni Yesu Kristo. Mungu atubariki sana. Sasa ninaomba nitoe assignment hapa. Mtaniwia radhi kidogo, dakika moja hivi, dakika moja nitoe assignment. Sasa sijui nitawagawa, niwagawe kulingana na kwaya. Nafikiri itakuwa rahisi zaidi. Hapa nipate kiongozi wa kwaya. Ni kweli mmekuja kuimba hapa, lakini inabidi niwapatie na assignment ili pia muimbe vizuri. Kiongozi wenu wa kwaya yuko wapi? Jamani, mbona yuko wapi? Upo? Upo, sawa. Basi andika swali hili. Swali lenu ni hili. Swali lenu ni hili. Swali lenu ni hili hapa. Swali lenu ni hili hapa. Tofautisha kati ya uongozi wa kidunia na uongozi wa Biblia. Tofautisha kati ya uongozi wa Biblia, hapa kiongozi asimame. Tofautisha kati ya uongozi wa kibiblia na uongozi wa kidunia. Hapa chini mtu wenu atachukua swali hili. Kwa nini Yesu alitumia maneno mtumishi, mtumwa kuelezea uongozi wa kanisa? Kwa nini Yesu alitumia maneno mtumishi, mtumwa kuelezea uongozi wa kanisa? Haya sasa. Hapa nipate mtu mmoja atakayechukua hawa wote. Wacha nimchukue baba yangu pale. Ninaomba hili swali utaliandika, uniongozee hilo kundi lote, uangalie vizuri hao walioko karibu yako hapo. Wote hao unaowaona ndio watakao kuwa utakaonisaidia hapo. Ni sifa zipi tatu miongoni mwa zile zinazoorodheshwa na Paulo kwenye ile Timotheo wa kwanza sura ile ya 3 fungu la kwanza hadi la 13? Ni sifa zipi zinazoorodheshwa na Paulo kwa viongozi ambao wanapaswa kuliongoza kanisa? Alafu upande huu mzee wa kanisa, wewe. Swali ni hili, wewe utaniongozea hii timu yote iliyokaa upande huu huko. Hiyo timu yote uiangalie vizuri. Kiongozi wa kanisa anaposhindwa kuwa na tabia ya kiroho, ni madhara yapi tutakayokutana nayo katika kanisa la Bwana? Kiongozi wa kanisa anaposhindwa kuwa kiongozi wa kanisa, ni madhara yapi Tutakayokutana nayo. Mungu awabariki sana. Tuombe. Mungu, asante kwa kuwa umetuchagua kuwa viongozi katika kanisa lako. Tunaomba utupatie unyenyekevu, tunaomba utupatie uongozi wa huduma, maana hivi vinatoka kwako, ili tuweze kuliongoza kanisa lako sawasawa na upendavyo, na tumeomba haya kwa jina la Yesu Kristo, amina.